Kigoma, mimi nimetokea Kigoma, yani Kigoma Kusini. Nimekuja kuiangalia timu ya Yanga, yani naipenda sana Yanga. Nasikia ndugu yangu niko naongea naye.
Unampa taarifa gani ndugu yako?
Hapa niko nampa taarifa kuwa tumeshinda mechi ya leo, tumeshinda na tunamuombea Simba kesho ashinde ili na sisi tuweze kukutana naye.
Kumbe mnamtaka Simba?
Ndio, tukutane naye tumpige dabi.
Ah, mtamweza?
Tunamuweza sisi, tunamuweza. Ndio.
Mechi imekuwa namna gani? Mmemtoa Azam FC kwenye nusu fainali.
Yaani ndio tumemtoa Azam hapa, tunasubiria kesho tuangalie mchezo unaendaje. Ndio.
Mmefurahi kiasi gani Young Africans kutinga fainali?
Yaani tumefurahi sana, yani tumefurahi sana. Yani kama mimi nimefurahi sana. Yaani mimi natoka mbali unavyoniona, natoka mbali Kigoma, mwisho wa reli, nimekuja kuiangalia mechi. Ndio.
Kwa namna ambavyo timu yako imecheza, unaamini mkikutana na yoyote mnachukua kombe kama msimu uliopita?
Yaani yoyote yoyote aje, yaani sisi yoyote tunamhitaji aje. Ndio.
Goli la nani leo limekufurahisha zaidi?
Ah, yaani nimefurahi sana kufunga kabisa. Yaani nimefurahi kabisa. Ndio.
Mchezaji gani amekukosha pia leo hii
Yaani Azam Pacome.
wa Young Africans?
Ndio.
Pacome.
Ndio.
Lakini Faisal ni kama na Young Africans kila akikutana.
Ah, Faisal yule mtoto yule ameotea tu, ameotea.
Kila akikutana na Yanga lazima afanye shughuli iharibike kidogo.
Ah, yaani yule ni wa kwetu, hamna shida. Yule ni wa kwetu.
Mechi ya ligi mlipokutana na Azam FC ilikuwa ngumu, lakini leo hii imeonekana kama kipindi cha kwanza mliwawini. Pengine mmewazoea sana Azam FC ama mlija